Habari yako ndugu? Ni mafuta? Tusukume tuweke kando, tutoe hii jamu hapa. Tuweke pande hii.
Moja moja mada mara moja teremsha.
Iwekwe pande ile ingine.
Chukua ngongro.
Mama sukuma bwana.
Tukae na matumaini kuwa wako askari wenye maadili mema na wanatenda kazi yao ipasavyo kulingana na kanuni zilizoko na kulingana na katiba. Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi msikilizaji, karibu tena kwa idhaa yetu. Wako watu wako na damu ambayo huwezi kuichezea, unapoigusa tu unapata yanakutokea mapuani. Basi mambo haya si mambo mazuri, na tukumbuke ya kuwa wako askari polisi wengi wazuri sana ambao wameokoa maisha ya watu wengi. Wako askari polisi wengi sana ambaye wamekuwa wakitupigania nje na ndani ya nchi. Wako askari wengi sana ambao wamekuwa wakidumisha amani kila wakati, wanavalia njuga maisha yetu, wanahakikisha kuwa wameweka wale waovu na maovu kando, ili sote tukapate amani, tukapate kuishi na upendo. Askari wako wazuri. Iwapo kuna mmoja ambaye ni mtepetevu, basi ni huyo tu, na iko njia ya kumchukulia ili akaweze kupata kunyoroshwa ama kurekebishwa. Lakini kwa hakika tukae na matumaini kuwa wako askari wenye maadili mema na wanatenda kazi yao ipasavyo kulingana na kanuni zilizoko na kulingana na katiba na kulingana pia na utu, na hata pia wanaweka mafunzo wanayopata kutoka kwa dini zao kuwa maisha ya mwanadamu ni ya muhimu kabisa kushinda kila kitu. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho wanakiweka katika maanani yao. Mpenzi msikilizaji, mzazi yule alizidi kuongea na hivyo basi kupelekea hata nchi nzima kuanza kugubikwa na simanzi na kuwa na huzuni. Hivyo basi kupelekea hata mabunge yetu yote kuanza kujadili jambo hili na kuangalia ni vipi wanakavyoweza kurekebisha, kwa sababu tunajua wao ndio wanaotunga sheria na kanuni nyingi sana katika nchi. Na vile vile pia ziko zile idara zinazohusika, ziko idara huru ambazo pia zina mchango wao ambao pia wanakubaliwa kwa sasa kufanya uchunguzi na kubainisha ni nini haswa kilimpelekea kijana yule kupoteza maisha katika hali tatanishi kama hii. Hata pale ambapo alipelekwa hospitali, pia walipata kusema kuwa kijana yule alipata kuletwa ilhali alikuwa kashakata roho. Basi madaktari wale ama matabibu hawangeweza kufanya chochote. Waliweza tu kuandika habari zao ama hotuba yao na kupeana kuwa mtu huyu alipoletwa alikuwa hayuko katika hali yoyote ya kuweza kutibika. Hivyo basi kupelekea wao kurudi naye ama kumrudisha, kumweka katika makafani ili kungojea kupatiana habari kwa wale wapendwa wake. Ni machozi, ni huzuni. Jambo hili ama kifo cha kijana huu kilipelekea pia vijana kuingia barabarani na kuanza kubeba mabango na kusema katika sauti zilizo za juu sana, na vile vile pia kuanza kuwa na uharibifu ambapo haijulikani kama ni wao ama ni wahuni tu walioweza kuingilia yale maandamano yao. Masela walionekana hata wakichoma magari. Jambo hili pia ni baya, kwa sababu hufai kujibu baya kwa baya. Inafaa wakati wowote, hata kama tuko na maandamano, basi wacha tukayafanye katika hali ambayo haitapelekea uharibifu mwingine, hali ambayo itakuwa tu ni ya kuonyesha ule hasira yetu ama huzuni, ionyeshe pia kuwa hatujafurahia jambo lile, lakini tusianze kuwa na uharibifu, kwa sababu ile yote tunayoharibu ni mali ambayo inagharimu pesa, ni mali ambayo inagharimu muda kuitengeneza. Kwa hivyo, mpenzi msikilizaji, lazima tudumishe maadili, lazima tuwe na itikadi njema, lazima tuwe na uzalendo katika nchi yetu. Jambo hili ni zito, lakini hatufai kuzidisha uzito. Tunafaa kulifanya liwe rahisi, kwa sababu mambo mengine tunaweza fanya tukapelekea maafa zaidi. Kivyovyote vile, ukiwa wewe unapigania haki za kibinadamu ama ikiwa wewe ni mwanaharakati kwa njia nyingine ama yoyote, basi fanya mambo hayo katika njia nzuri. Onyesha pale ambapo unataka kwenda kuandamana, Na vile vile pia zile barabara ambazo unataka kufuata ili ukapewe ulinzi, usije ukaumie, kwa sababu wakati unapoumia ama unapopoteza maisha, nchi ya Kenya inapata kupoteza. Kwa hivyo wewe kuwa mzalendo na uwe pia mwananchi mpenda amani na mwananchi mtiifu. Katika bunge kuna mambo mengi ambayo yalijadiliwa, yako maswali mengi ambayo yalipata kutupiwa katika pande zile zote husika, na hivyo basi walipata kuyajibu, mengine yalipendeza na mengine hayakupendeza. Vile vile pia wengine walipata kuweka utani ndani yake, ambayo si jambo jema. Wakati tunapoteza maisha, maisha ya Mkenya mmoja ni maisha mengi kwa Wakenya wote. Inafaa sote tujumuike kwa kuhuzunika na kuomboleza na familia ile ya kijana Albert Ojwang. Mpenzi msikilizaji, bunge letu lilifanya kazi yake, lile la Senate pia likafanya kazi yake, vyombo vya habari pia vikaangazia kwingi. Sasa kilichobaki ni wale wanaofanya uchunguzi wakaweze kufanya hima hima na waufanye kwa kima, ili ukapate kujulikana ama kubainika ni nani aliyetenda uovu ule, kwa sababu makosa ambayo aliyatenda Albert ukilinganisha na malipo ya kifo, malipo hayo yako juu sana. Ziko njia ambazo kama amekosa kweli anafaa kuchukuliwa ili asiwahi kurudia mambo kama haya, ama awe funzo kwa wengine. Lakini kuchukua maisha yake, hapo tulikuwa tumevuka mpaka. Mpenzi msikilizaji, nasikia uchungu nikiongea mambo haya, na kwa kuwa singependa kuonyesha machozi, naomba basi nikasimamia hapa. Naomba mpenzi msikilizaji ukaweze pia kujiandikisha kama hujajiandikisha katika channel hii, na vile vile pia kama unaweza kuweka comment yako, basi fanya hivyo ili tukaziangazie, na pindi unapofanya hivyo utakuwa basi unachangia katika idhaa hii ili ikapate kusonga mbele na ikapate kuwa kuangaziwa na kuwa ya kwanza kuweza kupeperusha habari moto moto kama hizi na kuangazia kila upande wa dunia hii. Mpenzi msikilizaji, karibu tena. Na mwisho kuwa na kuachia na kibwagizo kuwa mtego wa panya humpata aliyemo na asiyekuwemo. Kwa hivyo wako wengi ambao wanaweza hata kuumia kupitia kwa jambo hili na ilhali hawana hatia. Kwa hivyo kivyovyote vile tujaribu kujiepusha sana. Mambo ukiona hayako sawa, yaondoke ama yaongee ili yakapate kujulikana, yakarekebishwe katika hali inayopaswa ama katika hali inayofaa. Asante sana.